E bwana, hakuna kitu ambacho of course kinakuwaga kina rise up ugomvi mwingi sana kama vile wivu of course. So wivu ni kitu ambacho kinakuwa kina rise up confusion nyingi sana, haswa wivu ambao umeengage katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu huu umekuwa ukileta pia chokochoko nyingi sana na kusababisha breakups nyingi sana haswa za kimahusiano na kushindwa kufikisha ile ndoto yao ambao wanakuwa na wish kwa namna moja au nyingine. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ikihappen kwa watu wengi sana, lakini this time around pia imeweza kuhappen kwa celebrity mkubwa ambaye ametokea hapa Tanzania, ambao of course wamekuwa wakiendelea kufanya vizuri sana katika tasnia yao na career yao kubwa ambayo wamekuwa wakipigania since day one, nikimaanisha ya mziki, especially mziki ambao wanaufanya ni wa Bongo Flava ambao wameendelea kuiwakilisha pia Tanzania katika level ambazo ni za juu zaidi, the highest level kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba hii ni kitu ambayo ni special sana kwao, lakini pia ni talent ambayo of course direct from God. That's why wamekuwa wakitoa burudani na kuendelea kufanya pia kupata cloud ya watu wapya kuendelea kuwasikiliza kadri siku hadi siku zinavyozidi kwenda. So hiyo inamaanisha kwamba ni bora zaidi katika upande huo kuliko pande nyingine ambazo wanakuwa wanazifanya. So katika ucelebrity ambao wako nao kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vina happen, na that's why hivi ndivyo ambavyo vinasababisha ugomvi mwingi kutokana na wivu wa kimapenzi, kutokana na hawa ni watu ambao wanakuwa na be admired na watu wengi sana, na watu wengi wanakuwa wana appreciate kile kitu ambacho wanakuwa wanakifanya, na ndio changamoto ambayo inakokuwepo inaanzia kwa namna moja nyingine. So sio wengine bwana, ni Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia na moja kati ya mapresenter ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana ambaye anaitwa Aaliyah, ambaye huyo alishaikuwa ni presenter wa pale brand ya Wasafi, Wasafi TV, Wasafi Media, katika upande wa Refresh, kipande cha Refresh pale alikuwa na report na kupresent vizuri kabisa kipindi hicho cha Kinyamwezi kabisa kabla kijiti akijaweza kuhamishiwa kwa Mchaga OG. So wakati yeye anafanya kazi pale akiwepo chini ya bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, so zilikuwa zikisikika rumors ambazo zimekuwa ikisababisha ugomvi mwingi sana haswa kwa Diamond Platnumz na Zuchu, kwamba ikimaanisha kwamba Diamond Platnumz ana mahusiano ya kimapenzi na Aaliyah, na mwisho wa siku zile rumors ambazo ziliweza kutokea ziliweza kumfanya pia hata Aaliyah kuweza kuacha kazi na kuweza kwenda zake kipande cha Tanga, ambako huko ndiko ambako ni kwao kabisa, na kuendelea na mitikasi mingine, kutokana na kwamba alishaona kwamba level ambayo imefikia ya ugomvi huu basi inaweza ikasababisha vurugu kubwa na timbwili ambalo lisilo la kawaida kwa namna moja nyingine. So Zuchu alikuwa anapata maneno mengi sana na feedbacks nyingi sana ambazo of course zilikuwa zinamkatisha ule moto kwamba ni nini ambacho hichi kinachoendelea kwa namna moja au nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu ambayo imeweza kuhappen imekuwa ikiwa kama ni tendency au series kubwa sana ambayo Zuchu amekuwa akikutana nazo, na ni taarifa ambazo amekuwa akizipewa sana kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye bado hajaweza kutulia na yuko na mambo mengi sana, na baadhi ya watu wengi wamekuwa wakimwadmire kuendelea kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, lakini yeye amekuwa akionesha bado reaction za kutaka kwenda nao, lakini haoneshi rejection zozote kwamba hahitaji kuweza kuendelea na mahusiano na watu kama hao. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ikiwa ikimkata sana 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 Zuchu kwa asilimia kubwa sana. So Zuchu akaona it's better kuweza kumchana Diamond Platnumz kwa hivi vitu ambavyo amekuwa akivisikia. So moja kati ya mfano ambao aliweza kutolea basi ni mfano huo wa Aaliyah kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wapo watu wengi ambao wamekuwa wakizungumzia mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz kwamba of course yamebased katika kibiashara zaidi, lakini pia kusapotiana kwa ukubwa zaidi, lakini still amna equality ambayo inazidi kuendelea. That's why Diamond Platnumz amekuwa akiamua kuweza kutoka na kwenda kwa mwanamke mwingine ambaye anakuwa anajisikia kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba Diamond Platnumz amekuwa akikubalika kwa ukubwa zaidi na akipewa respect na watu wengi, na haswa wanawake wengi wamekuwa wakiadmire kuingia kwenye mahusiano na mtu kama Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu pekee ambacho Zuchu anakuwa anakiona na kimekuwa kikimpa impact mbaya na mapokezi mabaya sana na kimuumiza pia kwa ukubwa sana. So ni kitu ambacho of course amekuwa kiki hate Kwa asilimia kubwa sana, na anahitaji kuweza kustay katika namna ambayo imekuwa ni positive zaidi, akimwona Diamond Platnumz yuko naye kwa pamoja kwa asilimia kubwa sana, na aendelee kuisoma ile tabia yake ambayo yuko nayo, kwa sababu kwa hivi this time around kila mmoja yuko na home kwake na wanakuwa wanakutana by time by time, so anahitaji kuweza kuolewa kwa asilimia kubwa sana ili aweze kupunguza vitu kama hivi ambavyo vinakuwa vikihappen, maneno mengi ambayo ni ya jealous sometimes, watu wakitaka kuweza kuwatenganisha kwa namna moja au nyingine. So hicho ni kitu ambacho of course kimekuwa kikihappen kwa namna moja nyingine na kimekuwa kinaleta madhara makubwa zaidi, haswa pindi ambapo Zuchu anakuwa anapata reports au za maneno kama hayo, yamekuwa akionyesha akimkata sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kuweza kuona kwamba anashare na watu wengine. Hakuna mtu ambaye anapenda kuweza kuona kwamba yeye ni mtu ambaye of course anakuwa anahusishwa kimahusiano na watu wengine while yupo na mpenzi wake mmoja ambaye amekuwa akimbelieve au akiwa akimpenda kwa asilimia kubwa sana, na hii ni vitu ambavyo of course vinaenda kufanya pia hata game sometimes inakuwepo ina changamka, lakini pia kuna sometimes pia inakuwa inazorota kutokana na kwamba artist anakuwa na be affected katika upande mkubwa sana wa mental yake, so anakuwa anashindwa kufikiria, kufanya kazi katika ubora na kutoa product ambayo inaweza ikakubalika na watu kwa asilimia kubwa sana na kufanya vizuri pia kuwa ni hit song. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni kitu ambayo of course imekuwepo ikileta maneno mengi sana na chokochoko nyingi sana. So kitu ambacho of course Zuchu amekuwa akiwa anashindwa kabisa kukimanage kama ni hisia za kimapenzi na kuingiza katika kazi, kwa sababu anaamini kwamba Diamond Platnumz bwana, ni kweli kuna percentage kubwa sana za yeye kuwa anahitajika sana na wanawake wengi sana. So ni stiff competition ambayo anakuwa anaipitia pale na ni maneno mengi ambayo anakuwa anakutana nayo. So kama upo strong kwa asilimia moja au nyingine, basi lazima uwe unayumba kutokana na maneno ambayo anakuwa na rise up, kwa sababu kila mtu anakuwa anaongea kitu chake, na mwisho wa siku unaweza kujikuta unashindwa kuweza kufikia ile destiny ambayo mnakuwa mmewekeana kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba mnapoingia kwenye mahusiano kunakuwa kuna goals zile ambazo zinakuwepo mlizoziweka. So ndio kitu ambacho mtashindwa kuweza kuifikia ile target ambayo mnahitajika kuweza kuifikia. So Zuchu pia anahitajika kujicontrol vitu kama hivyo, lakini pia hata Diamond Platnumz inabidi azidi kuongeza respect kwa Zuchu kwa kile kitu ambacho anapewa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.